Kwanza tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi ya kupata kufika hapa na uongozi wa hapa pamoja na uongozi wa manispaa tumekubali kwamba tufike mahali hapa kwa ajili ya huduma ambayo tumeifanya ya kufanya usafi, lakini pia na kutoa na zawadi kidogo kwa wagonjwa. Na hii ni maono yetu ya miaka karibu 4 sasa imepita, kanisa letu na usharika wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbagala, kwamba kila mwaka tunapata nafasi ya kufika na kuwaona wenzetu. Tulishafika Ocean Road kwa ajili ya huduma kama hii, lakini pia kuomba na kutoa zawadi pia. Lakini pia tumefika na magerezani, Ukonga na mahali pengine miaka ya nyuma kidogo, na sasa tunapata nafasi ya kufika hapa Zakhem Hospital ambayo ni karibu sasa na kanisa letu kwa mwaka huu.
Mtazamo wangu juu ya hili jambo kwamba kama kanisa duniani, sio Mbagala tu, ni wajibu wetu kuhudumia wagonjwa, kuwasaidia, hata kushiriki nao katika mazingira ya usafi. Tunajua mgonjwa kama mgonjwa anahitaji mazingira safi, na pia lengo zaidi ya hapo pia tunaingia kwenye eneo kama kanisa, lakini kama kwaya ya Fellowship ambao wana tukio la kutambulisha nyimbo zao na Rose Mhando. Lakini kabla ya kuingia kwenye utambulisho, sasa lazima tuwe na jambo la kufanya kwa kanisa, tukiungana na usharika mzima kwa ujumla, kwamba waone kwamba kama kwaya sio iimbe tu, lakini kama waimbaji wana wajibu wa kushiriki huduma zote za kijamii, kama ambavyo tumeendelea, kama mchungaji wetu alivyozungumza. Tumeenda gerezani ni mwaka jana, tulikuwa Ukonga, mwaka juzi tulikuwa Segerea, lakini tumeweza kufanya huduma hospitali ya Muhimbili, Ocean Road. Kwa ni huduma ambazo tunakuwa tukazifanya, lakini tunakaribisha pia kwamba tarehe 5 tuna jambo la kuzindua nyimbo au kutambulisha nyimbo za kwaya Fellowship ambao wameshirikiana na Rose Mhando kuanzia saa 7 mchana. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya tofauti pia. Tumeona kuelekea huko kuwe na sadaka, lakini kuunga mkono pia jitihada za serikali. Mkuu wa mkoa ametangaza masuala ya usafi, tukasema sisi tutaanza kabla ya uzinduzi ili tuzindue sisi kabla ya wao hawajaanza. Kwa hiyo tunaunga mkono serikali wanachokifanya na pia hata kumuunga mkono rais wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha pia na watazamaji wengine na wasikilizaji. Hiyo tarehe 5 kutakuwa na mambo mengi zaidi yanayohusu pia kanisa, yanayohusu jamii, lakini pia na kwa ajili ya huduma ambazo zinafanywa na kwaya ya Fellowship maeneo mbalimbali. Lengo pia ikiwa ni kwamba vipatikane pia sasa vyombo vya mikutano ya nje ili tuwahubirie hata walioko huko mbali, wawe wa nini ambao wameshindikana. Tunatamani Mungu aweze kuwabadilisha kupitia huduma hii.
Mimi naitwa Shifaya Lema, ni mwenyekiti wa kamati ya ununuzi wa vyombo Mbagala vya nje. Tuna mpango wa kununua vyombo vyenye takriban milioni 80. Sasa ili upokee lazima utoe. Kwa hiyo lazima uanze kumshukuru Mungu ili uweze kupata. Kwa hiyo kwanza ni kuwashukuru na kuwakaribisha sana. Tutakuwa na matukio mengi pale, lakini kabla hatujaenda huko tufanye kitu ambacho jamii itatuona na sisi tuko pamoja.
Mimi naitwa Dr. Ali Makori Musa, mganga mfawidhi hospitali ya Mbagala Rangi Tatu. Kiujumla, kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, hili swala tumelipokea kwa mikono miwili. Ni swala ambalo hata mkurugenzi mwenyewe ametuelekeza tumwakilishe vizuri, kwa sababu ni swala ambalo linatakiwa lifanywe hivyo na jamii kwa ujumla, iwe ni mashirika ya dini, iwe ni wananchi wa kawaida. Swala ambalo ni zuri na la kujitolea, ni sehemu ya sadaka kwenye jamii au kwenye taasisi hii, kwa sababu hii hospitali ni ya wananchi. Kwa hiyo kanisa lilipokuja kuomba liweze kuja kufanya usafi na kuleta zawadi kwa wagonjwa, hilo swala tumelichukua very positively na walimpelekea mkurugenzi wetu taarifa kwa barua, naye ametuagiza tumwakilishe vizuri. Kwa hiyo ni swala ambalo Baba Konstantino Mito wa Michael tunakushukuru sana pamoja na ushirika wako wa Mbagala. Tunawakaribisha pia na siku nyingine. Hospitali yetu hapa kwa siku moja inahudumia wagonjwa kati ya 1000 hadi 1200 siku za kawaida, na siku za weekend au mapumziko wagonjwa 600 hadi 800. Na kina mama hapa wanajifungua kati ya 30 hadi 40 kila siku, na operation zinafanyika kati ya 7 hadi 12 kila siku kwa ajili ya masuala ya uzazi zaidi, lakini pia na operation zingine.
Utaona kwamba ni sehemu ambayo jamii yetu ya Temeke na mikoa ya kusini inaitegemea sana kwa ajili ya kupata huduma ya masuala ya afya. Kwa hiyo tunashukuru sana kanisa, nazidi kuwaombea muendelee kupata moyo huo wa kuendelea kusaidia pia na maeneo mengine kadri Mungu atakavyowajalia.